Namna alivyoenda kumzuia Sydney Urikhob haikuwa kiungwana na si kimichezo.
Haya sasa. Tusikose sasa.
Wanakwenda kulalamika kadi ya njano kwake Marcel Kalonda.
Tena Zesco mpira wao wa kawaida anaweza kutolewa.
Marcel Kalonda alienda kujaribu kutaka kucheza mpira ule,
Wampe Yondani.
lakini hakufanikiwa kuukuta mpira na akakuta mguu wa Sydney Urikhob.
Ndio kwake Wampe Yondani.
Mwamuzi akawa makini,
Au yule bibi
anawasaidia Yanga penalty dakika 23.
Sibomana. Ile sababu unajua yule jamaa anajiamini.
Ni kama mchezo wa kwanza dhidi ya Township Rollers, tofauti ilikuwa ni kwamba Yanga walikuwa tayari wametanguliwa na Patrick Sibomana alikuwa anatakiwa kuwarudisha mchezoni.
Unajua mtu anayezoea leo
Golikipa akasema sasa ni wakati mwingine tena, Patrick Sibomana anatafuta goli lake la pili, lakini kwa njia ile ile. Yanga wanaendeleza mwendelezo wao wa kufunga kwenye mipira ya kutenga kama akifanikiwa kuuweka kambani
Patrick Sibomana, mtu ambaye anaonekana kuaminiwa katika mipira hii. Kumbuka ameshawahi kukosa mkwaju mmoja.
kwenye lango hili hili.
Sasa itakuwaje? PS Patrick Sibomana dhidi ya Jacob Banda, macho kwa uso, atafanya nini?
Naomba na subscribe.
PS huyo anajiweka sawa bin sawia, mguu wake ni wa kushoto, ni Sibomana na Jacob Banda. Haya, Sibomana.